Kwa mchungaji Robert kutoka Ipinda. Kwenye Pasaka kuna mavazi mawili, jeusi na jeupe, na kwa nini kuna utofauti wa hayo mavazi na siku tofauti? Hebu tujiuze hapa, mtumishi Robert.
Asante. Sasa kusema tu kweli, umeniambia kitu ambacho ni misingi ya watu wengine, japokuwa kwa sehemu naweza kujua wengi wanapovaa mavazi meusi wanawakilisha msiba.
Naam.
Sasa kitu ambacho wengine misingi yetu hatukubali na msiba yetu, tunajua ni sherehe. Yaani hapo ndo tunajiachia. Kama ni kula nyama unaweza unakula, kama unavaa nguo ya kupendeza unavaa. Sisi tunajua huu sio msiba, bali ni sherehe na ni baraka. Na Yesu mwenyewe aliruhusu kwamba tumtumie ili tufanikiwe. Lakini njia ya kumtumia ndio hivyo, tunatumia vitu mbadala kama vile biskuti kwa badala ya mkate au badala ya mwili wa Yesu, lakini divai ambayo ni chemikola tunatumia kama chemikola hivi kama badala ya damu ya Yesu. Tunavibariki, tunaamini damu ya Yesu, lakini kwa hiyo hiyo baraka miujiza inafanyika vizuri kabisa, watu wanaponya magonjwa sugu, watu wanafungula matumbo yao, wanaanza kuzaa, waliokosa uzazi kama vile matasa wagumba. Basi watu waliokuwa wameshikiliwa na umaskini kwa sababu wamelisi kutoka kwa wazazi, maana ni familia ya kimaskini, wanashangaa tayari wanaanza kutembea kiuchumi. Lakini hiyo swala mpaka uamini ndio utaona matokeo kama hayo, kama ninavyofundisha hivi.
Asante. Meseji nyingine anaitwa Bubu Junior kutoka Bujonde, chifu huyu anasema asante sana mtumishi wa Bwana. Ziko tarehe za tofauti tofauti na kila mwaka kuna tarehe tofauti tofauti zinakuja kwenye siku hizo za Pasaka.
Pasaka.
Nani aliandika hilo andiko na kiashiria ili tuashirie kwamba hiyo siku ni special kwa ajili ya Pasaka?
Asante chifu kwa swali zuri. Sasa chifu, ili nikupate vizuri, nikupe historia ndefu kidogo kwamba Wanaisraeli walipokuwa wanasherehekea Pasaka walikuwa wanakumbuka siku ya ukombozi wao kutoka Misri, katika utumwa waliokuwa nao katika Misri.
Mm.
Sasa walikuwa wanasherehekea kila mwaka katika tarehe ile ile kila mwaka. Sasa kitu gani kilichobadilisha kwamba tarehe ziwe tofauti kwetu sisi? Kwa sababu sisi hatukumbuki kuhusu Wanaisraeli kutoka Misri, tunakumbuka kuhusu Yesu. Sasa ili tupatie kuhusu Yesu, hatuzingatii tarehe, kwa sababu ukizingatia tarehe itapishana Ijumaa. Kwa wataalamu wanajaribu kuoanisha mpaka yani wanalazimisha igongee Ijumaa kwamba Yesu amekufa alafu Jumapili amefufuka. Lakini huko nyuma ilikuwa wanazingatia tarehe ile ile. Sasa katika tarehe ile ile, kwa bahati nzuri, sio kwa mipango ya Mungu, ilitokea katika Ijumaa ndio Yesu imetimia tarehe ya Pasaka ambayo kondoo wanachinjwa saa 9 kama kawaida ya utamaduni wa Wanaisraeli wakikumbuka kutoka Misri walipochinja kondoo saa 9. Basi baadaye Mungu akafanyia muujiza wa kutoka katika utumwa. Sasa katika zile tarehe ambazo walikuwa wanatumia tarehe ile ile kama sisi tunavyotumia kila tarehe 1 mwezi wa kwanza ni sherehe ya mwaka mpya. Sasa nao Wanaisraeli ilikuwa hivyo kwamba kwao sheria ilikuwa watasherehekea kama mwaka mpya kwao. Kwa mwaka mpya kwao Wanaisraeli ni ile tarehe waliotoka Misri ndio tarehe mpya. Kwa mtu ambaye hujui maandiko basi fuatilia kitabu cha Kutoka sura ya 12 utapata ninachokuelekeza vizuri hivyo. Sasa Mungu akamwambia katika tarehe hii mtakuwa mnakumbuka. Sasa kadi kila mwaka wanakumbuka kwenye tarehe ile ile. Sasa katika tarehe lazima taangukia za Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Ijumaa. Sasa wakati wa Yesu wa kusulubiwa iliangukia Ijumaa, na Yesu alisulubiwa akiwa yeye ndio mkate. Sasa kama alivyokuwa anambishia mwaka jana kwamba kuleni mimi, lakini kwa sababu ni fumbo akaona na kufuru, wakatawanyika mkutano ule. Lakini lengo la Yesu hakutaka kuwafafanua kwa sababu alitaka kumfanya kuwa mfalme, wakati sio shughuli aliyojia, ili apindue mamlaka ya Kaisari. Wakati huo Kaisari ndio alikuwa babu kubwa au dola kubwa duniani, kwamba tena anataka dola iwe kubwa kama enzi za Daudi. Sasa ilivyoangukia Ijumaa wakati kusulubiwa kwa Yesu, na ndio Pasaka yenyewe wakati ule, basi mwaka mwingine.